Utaratibu uliopo sasa hivi tuko kwenye ibada, tutaingia kwenye na baada ya chakula tutakwenda katika ibada ambayo itaambatana na watu kuaga mwili kwa mara ya mwisho, na wakishamaliza kuaga mara ya mwisho, taratibu mbalimbali zitakamilishwa kabla mwili haujapelekwa airport kwa ajili ya kusafirishwa kesho kwenda nyumbani Bunda, mkoa wa Mara, katika kijiji cha Manyamanyama kilichoko Bunda, ambako ndiko mwili utakapolazwa kusubiri marejeo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ndio ratiba kwa ujumla, na ratiba ya mazishi itafanyika siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu tarehe 30 ndipo tunategemea kukamilisha huduma nzima ya mazishi. Mama yetu amesumbuliwa na ugonjwa wa saratani kwa muda mrefu ambao mara ya kwanza tuliugundua mwaka 2016 mwishoni, 2016. Kwa hiyo tukaanza kushughulika kumtibu katika hospitali mbalimbali ikiwa ni pamoja na Aga Khan, Muhimbili, kitengo cha Ocean Road kilichoko Muhimbili, lakini pia tulimtibu India katika hospitali inaitwa sikumbuki vizuri jina, lakini tumemtibu India kwa hospitali mara tatu. Amepelekwa nini India kwa ajili ya matibabu, na baada ya hapo tukaendelea na matibabu hapa nyumbani mpaka juzi ambapo mauti yalipomfika, na tuko hapa sasa kwa ajili ya hizi huduma. Marehemu alijaliwa kupata watoto 10, lakini watoto walioko hai mpaka sasa hivi ni 8. Saba. Watatu kati yao wameshafariki. Na katika watoto hao 7 ni wa kiume na watatu ni wa kike. Wa kike wawili walishafariki, kwa hiyo amebaki mmoja tu wa kike. Ndio peke yake tuliye naye. Na nafikiri mnamfahamu. Anaitwa Lady Jaydee, ni wa pili kutoka mwisho, kwa maana kwamba ni wa 9.